Mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere Paul Kimiti amefanya ziara yake mkoani Kilimanjaro kutambulisha wawakilishi wa taasisi hiyo ngazi ya mkoa, ambapo amesema lengo kubwa la taasisi hiyo ni kuyaenzi mambo ambayo Mwalimu Nyerere ameyafanya pamoja na mashujaa mbalimbali waliopambania uhuru wa Tanzania, ambapo amesema kwamba serikali imetoa zaidi ya hekari 300 ambazo watajenga vitu mbalimbali ikiwemo makumbusho. Mwenyekiti huyo ametoa taarifa hiyo wakati akimtambulisha mfanyabiashara maarufu mkoani Kilimanjaro Ibrahim Shayo maarufu kama Ibraline kwa viongozi mbalimbali wa mkoa huo ikiwemo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu pamoja na viongozi wa chama cha CCM mkoani Kilimanjaro.
Jina naitwa Paulo Petro Kimiti, ni mzaliwa wa Sumbawanga, ni mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Sasa kazi mojawapo wakati mwingine watu hawaelewi ni kwamba baba wa taifa aliliombea hata siku ile anafariki. Bahati nzuri sisi tulipata nafasi, alisema ataendelea kuiombea nchi iendelee kuwa ya amani na utulivu. Na hii kazi si ndogo, hatuwezi kubweteka kukaa tu ya kwamba itakuwa ni automatic. Hapana, lazima sisi wengine ambao tumefanya kazi naye, misingi tulikuwa najua tangu zamani tukiwa bado vijana, lazima tuiendeleze ili nchi iendelee kuwa ya amani, utulivu. Na mimi nimekuwa kila wakati namwambia rais wangu Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi nzuri na anafanya kazi nzuri kwa misingi hiyo, ila sasa sisi ndio lazima tusimame kidete kuitafsiri kwa vitendo ili watu waelewe ya kwamba aendeleze kujenga amani na utulivu katika nchi yetu. Na hii inawezekana tu, hatuwezi kumwachia peke yake. Wengine tutafanya hiyo kazi, tutaendelea kufanya kazi usiku na mchana, pamoja na umri wetu ni mkubwa, lakini sisi tuliopata bahati ya kufanya kazi na baba wa taifa tutaendelea kusimama ili mambo yaendelee vizuri. Tumeamua kuzunguka nchi nzima kwa sababu tumekwishaanzisha karibuni, tuna mikoa karibuni 20 imeshapata matawi, na tuna imani kabisa baada ya muda mfupi mikoa yote ya Tanzania tunataka wawe na taasisi ya kumbukumbu ya baba wa taifa ili vijana wetu waendelee kumjua yeye alikuwa na shabaha gani katika kujenga nchi yetu. Karibu 300 tuliona kwamba hatuwezi kuzungumzia juu ya kumbukumbu ya baba wa taifa bila kuwa na eneo ambayo tutaweka sasa kitu kama makumbusho. Tuna makumbusho madogo pale Butiama, lakini bahati mbaya Butiama mahali palipokaa huwezi kupeleka watu wengi, wengi sana hawafiki Butiama. Tukiwa na makumbusho Dodoma ambayo ni makao makuu ya chama na serikali, itakuwa ni mahali pale ambapo panafikika na watu wengi. Ukiangalia watu wengi sana ambao wanakwenda Dodoma kwenda kumuona rais au kufanya shughuli za serikali, wanatoka nchi yote, nchi mbalimbali wanakwenda kwa rais. Sasa ukiwa na makumbusho pale yatatusaidia angalau watu wakitoka pale wasiende kumuona tu rais na viongozi, lakini pia wakapate historia ya nchi yetu, wapate kumbukumbu za baba wa taifa. Tulikuwa tumeomba kweli eneo la eka 300. Watu wakasema eka 300 zote mtazifanyia nini? Tukasema kumbukumbu ukitaka kuziweka usijiweka kajumba tu, utaweka kumbukumbu kwanza. Utakuwa na garden ambayo ni bustani kubwa sana la viongozi mbalimbali, picha zao zile za kuchongwa zile, viongozi mbali waliopigania uhuru katika nchi yetu. Tutawekea wakina Mzee Karume, wakina Mama Bibi Titi, wakina Mzee Kawawa, wote tutakuwa na bustani ili mtu ukienda unaanza kujifunza historia kabla hujaingia kwenye jumba ambalo litakuwa na kumbukumbu zote. Lakini baada hapo tutakuwa na sehemu mbalimbali ambazo zitakuwa ni za kumbukumbu ya mambo baba wa taifa alikuwa anahimiza, mambo ya kilimo bora. Tutakuwa na bustani za mifano, mazao ya mifano mbalimbali, ufugaji wa samaki, lakini tutakuwa na kumbi za mikutano, kumbi za starehe na hoteli huko huko.
Jina naitwa Alhaji Ibrahim Shayo, ni mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Kilimanjaro. Kama mnavyoona leo ni ugeni mzito, ugeni mzito sana. Amekuja mwenyekiti wa taasisi ya Mwalimu Taifa, mzee wetu Mzee Kimiti, pamoja na timu yake yote, akiambatana na mlezi wetu wa taasisi katika mikoa jirani ya Tanga na Arusha. Lakini vile vile amekuja makamu mwenyekiti wa taifa ambao ndio mwenyekiti wa taasisi wa Dodoma, mzee wetu Mzee Mavunde. Kwa kweli tumekuja kutambulishwa kwenye ofisi za CCM mkoa hapa, na namshukuru Mungu tumepokelewa vizuri na mwenyekiti wa CCM mkoa pamoja na katibu wa mkoa. Lakini lengo kubwa la taasisi yetu ni kutaka kuitangaza na kumwelezea Mwalimu Nyerere Alivyoanza, alivyokuwa, utendaji wake, kwa sababu sasa hivi vizazi wa digital hao wa sasa hivi vizazi wetu hivi vimesahau, havijui historia ya Mwalimu, havijui kazi ya Mwalimu ilikuwa ni nini. Lakini lengo la taasisi hii ni kuweza kumsimulia Mwalimu, kumtuelezea Mwalimu na kuweza kuwatangazia Watanzania waweze kuiga yale mazuri na mwenendo mzima wa Mheshimiwa hayati Baba wa Taifa. Na tuishii mkoani tu, tunakwenda mbali zaidi mpaka kwenye wilaya na tunategemea kufika mpaka kwenye kata.
Kwa majina naitwa Peter Anthony Mavunde, mwenyekiti wa taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere mkoa wa Dodoma, lakini pia ni makamu mwenyekiti wa taasisi hii ngazi ya taifa. Kwa kweli niseme tu kwamba kazi kubwa ya taasisi hii kama jina ambavyo linaeleza kwamba ni taasisi ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, tunataka kuwakumbusha, yani taasisi ina nia kuwakumbusha Watanzania Mwalimu Nyerere ni nani, falsafa zake alizotuachia za kuwafanya wananchi wa taifa hili waweze kujielewa kwamba wakijitegemea hakika taifa lao litastawi. Na falsafa hizo ndizo ambazo zimelipelekea taifa hili kuwa taifa la amani, taifa ambalo linakuwa kimaendeleo, taifa ambalo linaheshimika duniani na katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama taasisi ni kuwahusisha hususan vijana ambao baadhi yao hawakumwona Mwalimu, baadhi yao wanamsikia Mwalimu, lakini tunataka tufanye kazi ya kuwahusisha vijana, tuwarithishe mambo mazuri ambayo baba wa taifa aliyafanya, ili nao kwayo iwe ni mfano na wao wawe tegemeo kwa siku hizo ambazo watachukua dhamana ya kuongoza nchi, kitu ambacho hivi sasa tumeanza kuona vijana wengi wameaminiwa na taifa letu, wanapewa nyadhifa mbalimbali, lakini wakielewa misingi ya baba wa taifa aliyotuachia watafanya vizuri zaidi.
Lakini kwa taasisi hii na kwa malengo ambayo mko nayo, ambayo ni mazuri tu, kuwafanya Watanzania wajue waasisi wetu walifanya nini ndani ya nchi yetu, walitaka nini kitokee. Wakielewa, na usumbufu upande mwingine utapungua. Kwa sasa tunafanya kazi nyingi kwa maana ya chama ambacho kiko na serikali, lakini kwa kiwango kikubwa wako vijana ambao wamejaliwa tabia ya kutokuamini yanayofanyika na wakati mwingine wanayaponda. Lakini kwa kupitia taasisi kama hizi, tunapopata nafasi ya kuzungumza na Watanzania wenye umri mkubwa, wenye umri wa kati na bado wadogo, wakajua lengo na makusudio ya baba wa taifa yalikuwa yapi, na tukiwa tunaendeleza kuwafanya wajue yalikuwa yapi, watakuwa sehemu ya kuchangia mapinduzi ya kiuchumi ya nchi yetu. Kwa hiyo kipekee ni kushukuru sana, kushukuru wewe binafsi, timu yako, bodi ya wakurugenzi na wale wengine wote ambao wako katika taasisi hii. Mimi kama mwenyekiti wa CCM wa mkoa na katibu na kamati ya siasa na wajumbe wengine, tutakuwa sehemu kubwa ya kusemea, na kila mahali tutakapokuwa na mikutano yetu, tukiwa tunapata makabrasha mbalimbali ya juu ya Mwalimu Nyerere, inaweza tukawa na muda wa dakika 3, dakika 4 kusemea japo mambo machache ili kuendelea kujenga ile historia ambayo imeachwa na baba wa taifa.
Kwamba leo umekuja mwenyewe na timu yako, nimepata maelezo mazuri sana mwalimu, na ni kitu gani mnataka kufanya, na mimi umenipa majukumu. Moja, mwenyekiti wa mkoa ametusaidia kwamba ofisi ametoa, lakini na mimi nitawasaidia kwenye wilaya, kwa wakuu wa wilaya. Kwenye ofisi zetu za wakuu wa wilaya tuna majengo makubwa sana.
Sana sana.
Tumejenga majengo mazuri ya ghorofa kwenye wilaya takribani tuna wilaya 6, 2 ndo zina majengo ya zamani kama hili la kwangu, Rombo na Mwanga, lakini the rest wamejengewa majengo mazuri sana ya ghorofa.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutazungumza nao ili tuweze kuona kama wanaweza kutupa chumba kimoja, viongozi wale wanafanya shughuli zao.
Sawa. Sawa sawa.
Mavunde anasaidia sana, anahangaika sana, tunamuona kwenye shughuli za kitaifa na najua na hii taasisi kwa sababu yeye Dodoma pale ndio center na ndio maarufu pale, itakuwa vizuri.
Ndio center. Sana sana. Sawa sana.
Na hili jambo ulilolisema la kufanya shughuli za mwalimu itafanikiwa.
Sawa.
Lakini huyu bwana kijana ambaye mmempata ni kijana anajitolea sana, Ana kazi nyingi, ana biashara zake, lakini atatusaidia sana kwenye hili jambo, na mimi tutakuwa pamoja katika kuhakikisha tunapata wanachama wa kutosha. Na mimi naomba kadi ya kwangu ya wanachama, kwa hiyo mniletee nilipe na mimi ada yangu ya kadi, na lakini ikija hii nzuri zaidi, maana hiyo unajua itakunjika.
Sawa. Sawa, asante. Sawa. Sawa, asante sana. Sawa.
Tupeni hizi ambazo zitadumu kwa muda mrefu.
Sawa. Kompyuta sawa.
Kwa yaani.
Kwa wale watu wanaojitolea kwa kitu kama hiki, ni kitu kikubwa, lakini sisi tumeamua kubeba. Lakini na wenzetu pia tunawashauri pia watunge mkono ili kusudi tuweze tukaenda mbele, tuhakikishe kwamba tunamtangaza babu yetu, baba yetu wa taifa, ili kusudi asisahaulike. Kwa kweli mimi nimefurahi sana. Karibu sana Dar es Salaam, na pia nimetoa eneo la ofisi Dar es Salaam kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo sasa na huyu ndugu yangu ameniunga mkono tena, na wengine wataunga mkono. Nikitoka hapa tunaelekea Tanga kuandaa jambo kama hili. Tukitoka Tanga tutakwenda Arusha.